Leo ni mara ya mwisho na kuonya. Usije ukarudia tena kuongea maneno ya kipuuzi hapa kilingeni kwangu. Na una bahati ni vile tu na kuheshimu. La sivyo ningekuacha uondoke hapa ukiwa na sura ya mnyama. Na kusihi mwanamke, uchunge kinywa chako na wala usije ukadharau kazi yangu. Basi mganga, naomba unisamehe. Unajua ilikuwa ni hasira. Kwa kuwa naona tunazidi kuchelewa jamani. Hatuna muda kabisa. Nisamehe, sintarudia tena. Lakini naomba uangalie namna ya kufanya juu ya hili jambo langu. Ni kweli jamani, nahitaji mali. Mali ndiyo kila kitu kwangu. Ninaomba msaada wako mganga. Mwanamke, mali iko shambani. Hapa tunachokitafuta ni dhambi. Ina maana wewe hujui kuwa kuua mtu ni dhambi? Najua mganga, lakini sina namna nyingine. Jamani, kama madhambi na makosa tutahesabiwa kwa Mungu. Hapa duniani ni sehemu ya kurelax na kuenjoy, na hatuwezi kuenjoy bila fedha. Nipo kwenye jitihada za kutafuta pesa. Mungu atanisamehe tu. Tukamilishe hili.
Dokta, kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Ni kweli nimefuata ushauri wako kama namna ambavyo ulinielekeza, lakini yule mwanamke ambaye nilimpata kwa ajili ya kwenda kumpa kijana wangu Kevin, nahisi kuna walakini ndani yake. Ndiyo, ni kama binti ninayemfahamu na ninahisi nina mahusiano naye ya karibu sana. Mahusiano ya karibu kivipi? Sijakuelewa. Labda ufafanue. Unajua, wakati najitafuta kipindi kile na kuja mjini, kijijini niliwahi kuacha mwanamke fulani aliyekuwa na ujauzito, na huyu mwanamke sijawahi kumuona tena hadi wakati huu, kwani sikuwahi kupata motisha ya kumtafuta tena. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya huyu binti, ni kama yanalingana kabisa na namna ambavyo mimi nilivyokuwa nikiishi na yule mwanamke zamani na kila kitu alichonieleza. Hivyo nina mashaka, nahisi yawezekana huyu binti akawa ndiye yule binti ambaye nilimwacha akiwa tumboni kwa mama yake wakati ule. Kiukweli napata mashaka na maswali. I say, hizo ni habari mpya sana, na unatakiwa kufanya uchunguzi wa kina, isije katokea mtu na dada yake wakaenda kuvunja amri ya sita. Unajua itakuwa ni sawa na laana. Inabidi ufanye uchunguzi wa kina na ulihakikishe hili ili ufahamu kama yeye ndiye.
Sina namna nyingine ya kufanya. Hapa ni lazima nitumie mbinu za Cuba, maana hakuna ninayemwelewa na hakuna aliye upande wangu. Tazama, dokta pamoja na kumpa hongo zote za fedha, hadi penzi langu nimempa, bado haonyeshi ushirikiano na mimi ule wa kutaka kabisa tumalize hili jambo. Mganga naye anasita sita kufanya maamuzi ya mwisho, eti mizimu yake haitaki kuua. Sasa ninachokifanya leo, ninakwenda kumuua Kevin kwa mikono yangu, wala sintojali lolote. Swala ni kufika pale na kuweka chakula ambacho atakula yeye, nikiweke sumu, ale afie huko mbali, asinipotezee mimi muda. Kichwa kinaniuma.
Ingawaje Naona tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana juu ya uchunguzi wetu, kwani nina ushahidi wa kutosha sasa unaoonyesha Pendo alikuwa akihitaji tumdhuru kijana wako kwa madawa. Nimekamilisha kazi yangu na nimefanya yote haya kwa sababu wewe ni ndugu kwangu, sio tu rafiki. Dokta, binafsi ni kushukuru sana kwa muda wako uliotumia katika kunisaidia, kwani naamini kabisa umepoteza muda ili kufanikisha huu uchunguzi ambao utatusaidia kumtia hatiani Pendo kwa kupanga njama za kumuua kijana wangu. Ingawaje pia natambua yeye ndiye anayehusika moja kwa moja na kumpa ule ugonjwa wa ajabu kijana wangu. Nitafuatilia hili kwa undani, lakini mwisho wa yote ni kushukuru.
We binti, ni nani? Mbona uingia kwenye nyumba yangu bila utambulisho wowote? Unawezaje kuingia kwenye mji wangu bila malikia kujua habari zako? Shikamoo. Mimi naitwa Zubeda. Nimeletwa hapa na baba. Yeye ametoka mara moja, ila aliniambia kuhusu maagizo yako kuwa utakuja, na yeye alisema atarudi kukuelekeza kila kitu. Baba? Ni baba yako gani ambaye amekuleta hapa nyumbani? Ina maana huyu mwanaume amefikia hatua ya kuniletea watu ambao mimi siwajui bila hata kunishirikisha. Jamani, hizi ni dharau za kiasi gani? Yaani mtu naonekana sina thamani kwenye nyumba wala sina maamuzi yoyote kama mke. Aya, umekuja hapa kama nani? Nini kimekuleta? Na amekuleta kwa ajili ya kitu gani? Hebu weka maelezo sawasawa kabla sijaamua maamuzi mengine. Anaweza akarudi hapa na asikukute. Namaanisha baba mwenye nyumba hii ndio ameleta hapa, lakini hata hivyo ye mwenyewe amesema atarudi, wala hatokaa muda mrefu. Kuna mtu ameenda kuonana naye mara moja sehemu, atarudi kufanya utambulisho. Mama, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kufanya kazi. Ndiyo, nilikuwa na shida ya kazi na kuna mtu ndo aliniunganisha hapa.